Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiendelea kumuhusia kipenzi chake Abu Dharr al-Ghifari, akimwambia hubbul mali washarafi adhhabu lidini rajuli min dhiibaini dhariyaini fi zirbi alghanam. Anasema kupenda mali na kupenda cheo, kupenda mali na kupenda sharaf, kupenda mali na kupenda madaraka. Anasema adhhabu lidini rajuli, inaondosha dini ya mtu. Min dhiibaini dhariyaini fi zirbi alghanam, kama vile ambavyo mbwa mwitu wawili wanavyoingia katika zizi la kondoo. Faaghara fiha hatta asbaha, ikisha wakaingia humo katika zizi la kondoo wakaligaragaza, wakakaa humo usiku kucha wakiwa wanasumbua kondoo mpaka pafike asubuhi, mpaka asubuhi ifike. Anasema kwa wakati wote huu hawa wanyama wakiwa ndani ya zizi la kondoo, famadha abqaya, huwa wakiingia wanyama hawa, wanyama wakali hawa washambuliaji, huwa wanaacha nini kwenye zizi la kondoo? Bila shaka jawabu ni kwamba wanamaliza kila kitu, wanaua, wanamaliza. Anasema qal, akasema Abu Dharr, qultu ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alkhaifuna alkhaibuna almutawadhiuna aldhakiruna Allaha kathira ahum yasbiquna an-nasa ila aljanna. Je, watu wenye hofu waoga wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanyenyekevu wanaomtaja Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, watu hawa ndio ambao watatangulia kuingia peponi, watawaacha watu wengine wote kwa sababu wao wana hofu? Faqala, sema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la, hapana, si kwamba tu hofu na uchaji ikisha na unyenyekevu ndio utampeleka mtu peponi, la, walakin alfuqara'u almuslimin fa innahum yatakhattawna riqaba an-nasi fayaqulu lahum khazanatul janna kama antum hatta tuhasabun. Anasema bali maskini wa Waislamu, maskini wa Kiislamu, wao ndio ambao watakanyaga shingo za watu, watakanyaga shingo za watu kuelekea katika pepo mpaka watafika sehemu malaika watawaambia watu hawa bakini kama mlivyo. Wamewakanyagia watu wanataka kutangulia, wataambiwa bakini hivyo mlivyo mpaka mhesabiwe, hakuna kuingia peponi mpaka mpate hesabu yenu. Anasema hata tuhasabu, mpaka mhesabiwe. Fayaqulun, ikisha watasema hawa mabwana ambao katika dunia walikuwa ni maskini hawamiliki chochote, bima nuhasabu, sisi tutahesabiwa nini? Hatuna chochote sisi. Fawallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma malikna fanajuda wa naadila, sisi katika dunia hatukuwahi kumiliki mali sisi hatukuwahi kumiliki mali tukawa wakarimu na kufanya uadilifu kwa sababu tunazo. Wala ufidha alaina fanakbidha, na wala hatukuwahi kupewa heshima sisi, hatukuwahi kupewa jaha sisi, ili na sisi tukirimu watu, ili na sisi tuweze kuwatendea watu mapana, tukajifungua sisi kutenda mema. Walakinna abadna rabbana hatta daana faajabna, lakini sisi tulibaki katika dunia ukiwa tunamcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwabudu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale tulipojiwa na nidaa, mpaka pale tulipojiwa na wito, tukaitwa na sisi tukaitikia, maana yake tukafa, mpaka pale tulipojiwa na malakul maut tukaitwa kuja kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukaitikia wito. Kwa hivyo ndugu zangu, msemo huu na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatuonyesha kwamba kuchuma mali, kupenda mali na kupenda jaha, sharaf, kupenda utukufu, kutukuzwa, anasema ni kama vile wanyama wawili wenye kujeruhi, mbwa mwitu wanavyoingia katika zizi la mbuzi. Kwa hivyo tusivipende sana. Naam, tukusanye, tusikae tukabweteka, ili uweze kujikimu na umwabudu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini usipende ukafanya ni kipaumbele chako katika dunia. Hivyo hivyo sharaf na cheo usikipende, kwa sababu kuvipenda vitu hivi vinaweza kukupeleka pabaya na ukamwasi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kumcha katika dunia ili tuweze kupata akhera bora, tuweze kuingia peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.